Mbili, tatu, alafu napiga hapo tena. Pap, alafu narudi. Unarudi na moja, mbili, tatu. Hivyo.
Mwanangu ni aje?
Bwana, kama kawaida, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Fresh mishe.
Harakati.
Harakati bwana, kama unavyoziona, au sio?
The Shiner.
Yo, my man niambie.
Tumekuvamia hapa Singida Online TV.
Bwana, nashukuru sana kwanza kwa support yenu. Naona mmetuvamia bwana. Nimefurahi kwa kweli kuwaona na nimeenjoy sana. Nimeona washikaji zangu wengi wamekuja kunisupport kwenye video yetu na ya video ya Kanajikuta. Ni video moja ambayo ni kubwa sana na inakuja, ni video ya dunia, au sio? Kwa binafsi kwanza nimepokea support kutoka kwa watu tofauti tofauti, watu ambao ni maarufu Singida wamekuja kunisupport, wasanii wenzangu wamekuja kunisupport. Umeelewa? Kwa kama unavyoona sasa hivi kwamba watu ni pambe, tumefunga mtaa, au sio? Ya, tumefunga mtaa mzima wa Kibaoni, tumeufunga wote wote, au sio?
Hongera kwa kukufunga.
Bwana, asante sana, nashukuru.
Utofauti wa hii nyimbo na ile iliyopita video uko wapi?
Kwanza ndo video ya kwanza kuwa na budget kubwa na hisi kwenye nyimbo zangu. Ni video ambayo imegharimu vitu vingi sana.
Mambo vipi?
Fresh kabisa, inakuwaje?
Safi kama kawa.
Kama kawaida jamaa.
Wanakuita nani?
Mimi Elbariki, ukipenda Romeo.
Unazungumziaje hii video ya Nia The Shiner inaitwa Anajikuta?
Kwanza wimbo ni mkali, audio ni kali na video yenyewe pia ameweka watu wakali. Kwa hiyo naamini Singida inaenda kutoa kitu kikali. Lebo nzima ya Nembo ya Mtaa, na ukiangalia na media zipo, kwa hiyo tunategemea tunaenda kuzalisha kitu kikubwa zaidi.
Unafikiri ni kwa nini wameamua kukuchukua wewe, yani utofauti, labda usimchukue mtu mwingine?
Cha kwanza kabisa ni ubora wa kazi zangu ninazofanya, na cha pili muonekano wangu mimi na nidhamu katika kazi. Hivyo ndo vitu ambavyo vimefanya Nembo ya Mtaa ione mimi nastahili.
Wamegharamia shilingi ngapi mpaka kukupata wewe kama wewe?
Mara nyingi hizi huwa tunaingia katika makubaliano. Sana huwa ni makubaliano kati ya lebo, msanii pamoja na modo mwenyewe, kwa sababu mimi bado sina management yoyote, najimanage mimi mwenyewe. Kwa hapa nyumbani tunatanguliza kwanza uzalendo, alafu ni gharama ambayo ni affordable kabisa. Cha kwanza ambacho ningependa kuwashauri, naanza kwa upande wa madirectors. Watafute, Singida ni pana sana, ina maeneo mengi. Watafute watu ambao ni bora, wenye mionekano kama Nembo ya Mtaa walivyofanya kunipata mimi. Watafute location ambazo ni adimu. Singida ina maeneo mengi ya kuweza kutangazwa, ina maeneo mengi ya kuweza kushoot. Kwa hiyo ningependa wafanye hivyo. Kwa wasanii ningependa zaidi wafanye collaboration ili waendelee kuinuana, kuendelea kuenda mbali na mbali, lakini kikubwa washirikiane zaidi na media za mkoani. Hii media za mkoani kwetu hapa zitawasaidia zaidi kuboost career zao. Ni hayo.
Kimambo vipi?
Mambo ni poa.
Mzima?
Niko good.
Si ndio wanakuita Gigi? Hivi kwa nini ilikuwa ni Gigi, umeamua kujiita Gigi kama Gigi?
Yes. Hilo jina limetokana na mimi ninampenda Gigi, yani kuanzia alivyokuwa Vixen mpaka sasa hivi kama mwimbaji, kwa hiyo namkubali sana, ndio maana hata yani kwa vile nilivyokuwa namkubali watu wakaanza kuniita Gigi Gigi, ndio mpaka likakuwa hilo jina Gigi Money mimi Madola.
Sasa uone kama mtakuwa mnawachanganya mashabiki zenu.
Hapana, haiwezi kuchanganya, maana wenyewe yule ana brandi kubwa, afu yeye ni mtu mkubwa. Sema mimi ndo nachipukia, kwa hiyo brandi ikikua na mimi nitakuwa kama Gigi, atabaki Gigi Money na mimi nitabaki kama Gigi Madola.
Nikakuhitaji na mimi nikapanga bei kadhaa na nihitaji
Acha tu niseme ili kwa mwingine akihitaji aje kabisa. Yaani mtumie kama milioni 5 tu za Kitanzania.
milioni 5. Ni The Shine akatoa hiyo pesa.
Maana ana brandi na yeye ana brandi kubwa, kwa hiyo ana mabosi, sio kitoto.
Sawa, na imani utaua sana.
Asante.
Okay, asante. La mwisho la kuambia mashabiki zako?
Mashabiki zangu nawapenda, endelee kunisupport na waendelee kuwasupport wasanii wa Singida.